Utekelezaji wa mpango huu wa afya moja ni swala la muhimu katika kuimarisha na kudumisha afya ya jamii. Hii ni kutokana na ukweli kwamba yapo magonjwa mbalimbali ambayo huweza kuambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama. Aidha, uharibifu na uchafuzi wa mazingira huathiri afya ya binadamu na afya ya wanyama pia. Hivyo, mpango huu wa afya moja unawezesha kukinga na kupambana na changamoto hizo na kuiwezesha jamii kuwa na afya bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI ina dhamana ya kupanga, kusimamia na kutoa huduma za afya kinga na afya tiba katika ngazi ya jamii na afya msingi. Hivyo naomba kukuhakikishia kwa wizara yetu itaendelea kushirikiana na wizara mbalimbali za kisekta katika kuhakikisha huduma za afya zinaendelea kuboreshwa kwa kuendelea kusimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa katika kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na madhara mbalimbali ya kiafya yanayoweza kuhatarisha afya za wananchi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, haikuishia tu katika kuimarisha sekta ya afya ya wanadamu, lakini pia inakwenda katika kuimarisha afya ya wanyama pia. Katika mwaka huu wa fedha, jumla ya fedha bilioni 28 shilingi za Kitanzania zimetengwa kwa lengo na dhamira ya kufanya kampeni ya chanjo kwa mifugo yetu yote nchini. Na jambo la namna hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, halijafanyika kwa muda mrefu sana. Kwa miaka mingi serikali imekuwa ikiacha sekta eneo hili la uchanjaji wa mifugo lifanywe na watu binafsi. Kwa mara ya kwanza katika nchi yetu tutashuhudia pale ambapo serikali yenyewe itaongoza zoezi hili la uchanjaji wa mifugo. Na hatua hii tumejifunza kutoka kwa wenzetu wa upande wa afya ya binadamu, ambapo chanjo takriban zote zinasimamiwa na serikali yenyewe.
Kwa idara na taasisi za utafiti na elimu ya juu ziendelee kufanya tafiti za kisayansi ili kutafuta suluhisho la changamoto zote zenye mwingiliano wa afya ya binadamu, afya ya wanyama, afya ya mazingira. Nimekuta hapa chuo chetu cha Nelson Mandela cha hapa jijini Arusha kimeshiriki kwenye tafiti mbalimbali za afya wanyama, binadamu, lakini pia mazingira. Na tunapofika kwa afya binadamu, utafiti wa afya ya akili nayo pia imefanyiwa utafiti na tafiti zinaendelea. Idara na taasisi za serikali zitumie matokeo ya tafiti hizo katika kufanyia kazi. Zisiishie tu kufanya tafiti alafu zikabaki, basi tafiti zile ziendelee, zitumike. La pili, kwa wadau wote, hebu wajibikeni katika kuelimisha umma wa Tanzania kushiriki kamilifu, kutekeleza na kusimamia utekelezaji wa mafua mbalimbali za kuzuia haya majanga, ikiwemo yale yenye athari za moja kwa moja kwenye afya, iwe ni ya binadamu, wanyama au mazingira. Tatu, kwa taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya mtambuka kama afya ya jamii, wanyama na mazingira, tengeni fedha ya kutosha na kuweka katika mipango ya taasisi hiyo ili itumike katika kupambana na magonjwa haya, ikiwemo na ugonjwa wa kizonitiki, usugu wa vimelea dhidi ya dawa, magonjwa yasiyoambukiza, mabadiliko ya tabia nchi na usalama wa chakula. Nne, kwa wizara za kisekta, mawaziri mko hapa, na mamlaka zote za serikali za mitaa, andaeni mipango na utaratibu wa usimamizi kwa ajili ya utekelezaji wa mbinu ya afya moja kwa kuzingatia miongozo tulionayo ndani ya serikali, na muweke bayana majukumu ya kila mdau na namna ambavyo anapaswa kufanya, ili baadaye mtakapokuja kufanya tathmini kila mmoja aje aeleze mrejesho wa kazi aliyoifanya na hatua aliyofikiwa. Tano, kwa wizara ya kisekta tena na mamlaka ya serikali za mitaa, Fanyeni vikao vya mara kwa mara, fanyeni tathmini ya utekelezaji wa pamoja wa afua hizo, na mfanye vile changamoto zinazojulikana mapema, kisha zibaini, mzipatie ufumbuzi. Dunia yetu imeendelea kushuhudia kuibuka na kuongezeka kwa majanga mbalimbali ikiwemo milipuko ya magonjwa, usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, usalama wa chakula, magonjwa yasiyoambukiza na matishio mengine ikiwemo na afya kwa jamii. Ongezeko la majanga haya linasababishwa na kiasi kikubwa cha ongezeko la idadi ya watu, na wote tunajua kila siku idadi ya watu inaongezeka duniani. Hata hapa nchini idadi imeongezeka sana. Lakini pia ukuaji wa haraka wa miji yetu na uharibifu wa mazingira unaenda pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, kila mmoja anayashuhudia. Na kumekuwa na mwingiliano wa makazi ya watu na hifadhi za wanyama pori. Hivyo ni wazi kwamba sisi sote tumekuwa tukijiangalia uwepo wa majanga haya. Ndugu wageni waalikwa na washiriki wa mkutano huu, kutokana na ukubwa wa majanga haya, kwa kuwa sasa hayana mipaka ya kisekta, utatuzi wake sio wa sekta moja. Tunahitaji kuunganisha nguvu sekta zote mtambuka, wana taaluma mbalimbali lazima washiriki kamilifu. Hapo ndipo dhana ya afya moja inapoanza kuingia. Mbinu ya afya moja ambayo inatambuliwa na kutumika kote duniani imekuwa na tija kubwa katika kuimarisha ushirikiano wa kisekta. Na hii inazingatia sana uhusiano uliopo wa afya ya binadamu, wanyama na mazingira. Hivyo ushirikiano wa kisekta na jamii kwa ujumla unahitajika ili kupunguza na kudhibiti athari zinazotokana na majanga haya mtambuka.